Tutafundisha tu baadaye Sunday tu mambo ya ndoto, lakini leo nikuhimize. Genesis 49 inasema Yakobo akawaita wanaye akawaambia, haya ndio yatawapata. Nimeitwa kwa mkutano wa kiroho, nimeonyeshwa baraka zitakaowapata siku za usoni kwa jina la Yesu. It's just one verse. Yakobo akawaita wanaye. Can you read for me? Nasema. Alafu tuondoke. Hata naweza iandika hapa ukiendelea. Wanijua baba wa Eliya, wanijua nitafika salama Bwana. Tusome Genesis. Wanijua
Genesis 49 verse 1.
Genesis 49 verse 1.
Verse 1. Yakobo akawaita wanawe akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho.
Yakobo akawaita wanaye kwa ibada, akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakawapata siku za mwisho.
Kusanyikeni, msikie, enyi wana wa Yakobo, msikilizeni Israeli baba yenu.
Kusanyikeni musikie, enyi wana wa Yakobo, sikizeni Israeli. I'm your father and you want to listen to me, you are going to be blessed in Jesus name. Endelea.
Rubeni umzaliwa wa kwanza,
Akamwambia Ruben, wewe ndiye mzaliwa wa kwanza na utapata kitu.
nguvu zangu
Nguvu zangu ziko ndani yako, iko ndani yako.
na malimbuko ya uwezo wangu, umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu, umeruka mpaka kwa maji, basi usiwe na ukuu.
Umewapita wengine kwa uwezo haraka, nguvu, umeruka mipaka. Endelea. Lakini hautakuwa na ukubwa. Watu wengi sio Ruben hapa, sababu kila mtu atakuwa mkubwa hapa kwa jina la Yesu. Sema nakataa kuwa Ruben kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Sema nakataa kuwa Ruben kwa jina la Yesu. Inua mikono yako, sema roho ya kupunguzwa heshima kwa jina la Yesu Kristo. Sema kwa sauti, roho ya kupunguzwa. Sema kwa roho ya kupunguzwa. Sema roho ya kuteremshwa. Sema roho ya kunyang'anywa jameni. Inua mikono, sema roho ya kupunguziwa mishahara. Sema roho ya kupunguziwa customer zangu ikashindwe kwa jina la Yesu. Sema roho ya kupunguziwa watoto wangu.
Kupunguziwa watoto wangu.
Yaani naongea kuhusu mambo ya kuzika watoto wako mapema. I cancel that in Jesus name. Sema roho ya kupunguziwa watoto wangu
Roho ya kupunguziwa
ishindwe kwa jina la Yesu Kristo.
Shindwa kwa jina la Yesu.
Kama anamwambia Ruben, wewe ndiye mzaliwa wa kwanza, lakini uwe na watoto wadogo. Kwa hivyo watoto wa Ruben akizaa walikuwa wanakufa. Wachawi wakija kwa maisha yetu huwa wanapunguza.
Yes.
Anaua brother yako, mnabaki wanne kama mlikuwa watano.
Amen.
Hiyo ni kupunguzwa. I increase you badala ya decrease in Jesus. I decrease you instead of decrease in Jesus. The reason I'm killing wachawi ni kwa sababu wanataka mpungue.
Yes.
Kama uko na watoto wawili, wanataka wachukue kamoja, nitawapunguza wao.
Amen.
Are you ready? Sure?
Yes.
Ninarudia kwa sauti, nasema yeyote amepanga kupunguza watoto wako anapunguzwa sana.
Amen.
Kuna matanga mbili zitafanyika mwezi wa 7 na mwezi wa 8 kwa adui zako kwa jina la Yesu. Wanaenda kupunguzwa kwa sababu hiyo roho ilikuwa kwenyu na nikaitoa tarehe 21 ikarudi kwao.
Yes.
Kuna customer wawili watatoka kwa huyu mtu wakuje kwako wakutajirisha.
Amen.
Watanunua very early in the morning, wamalize kila kitu, na walikuwa tu kwa jirani na huku wanajua.
Amen.
Walipelekwa huko na jirani, nitawarejesha, nipunguze adui yako. Everybody, I decrease your enemy in Jesus' name. The power is decreased in Jesus' name.
Yes.
I tell you, I'm recording this. Nimepunguza hawa watu kwa hilo basi.
Amen. Amen.
Mkiona naongeza miguu yenu nguvu hivi kwa maombi, ni speed nawapatia.
Amen.
Na masaa hiyo mnaongezwa. Kumbuka ndoto ya kuota ukitembea na unashindwa, nilisema ni roho ya delay. Sasa hiyo delay iko kwa miguu ya watoto ya wachawi wako. Wote watakuwa na machura, wote watakuwa na machura, wote watakuwa na machura. Hakuna yeyote atatoboa. Na zile magari zilienda huko zote, is coming back in Jesus name.
Amen.
Inua mikono, sema freedom is coming in Jesus name.
Freedom is coming.
Record this one is very important. Inua mikono, sema freedom is coming.
Freedom is coming.
Wamekutafuta, wamekipata kwa jina la Yesu.
Amen.
Niliambia watu some days, one day.
Your enemy ataregret kwa nini alikuroga na alafu kanijua. Siku moja tu, narudia hii. Siku moja wachawi wa kwenu watauliza, tungejua hii familia tungeachana nao, tungejua hao watoto wa huyu mtu hatungeiba nyota, sababu hiyo ndio ilikuleta hapa. Ona vile nimesongesha mipaka kwao, ona vile nimeingia kwao, ona vile nimeanza kuwafanyia. They are regretting Jesus name.
Yes, amen.
Wache waroge, watakuja kuregret siku moja.
Kweli.
Hata wengine Mungu hajawaua ndio waendelee kuroga, ndio niwaweke regret baadaye kwa jina la Yesu.
Yes, amen.
You cannot be decreased and you have the power and anointing of God.
Amen.
I am called to decrease your enemy in Jesus' name.
Amen.
Akamwambia wewe Reuben, huwe mdogo wao.
Yes.
You are the top. Wewe ndio wa kwanza, but I decrease you. Oh, matajiri wa hapa ninawadecrease saa hii, nakwambia nawadecrease saa hii, napita mbele yao, napita mbele yao. Wahubiri walionitangulia, I decrease them right now, napita mbele yao. Wanawake waliokutangulia wakaingia kwa ndoa, I decrease them now and I increase your power. Receive that power. Are you ready now? Are you ready now? Take it in Jesus' name.
Amen.
Ningekuwa wewe ningepiga makofi sana. Piga makofi sana. Every enemy here is your Reuben. He must go down in Jesus' name. Akamwambia Reuben, niangalie vizuri na kupeleka chini. Wewe ndio wa kwanza, lakini utashuka leo. Adui yako wanashuka, adui yako wanashuka, adui yako wanashuka, adui yako wanashuka. Kesho kwa biashara, adui zako wanashuka. Kesho kwa boma yako, adui zako wanashuka. They are go down Jesus' name.
Amen.
Wengine nitawatoboa kama baluni wapasuke.
Amen.
Huyo jamaa aliingia hapa ni pasa, alishikwa hapa na majamaa, aligongwa. Sijui nilitoa mambau zao wapi, wamenona hivi. Walimshika wakamwekelea pale. Alitandikwa mpaka nikamtetea mwenyewe, nikasema mtaua pasa jamani. Makofi mazuri kwa Bwana Yesu.
Hallelujah.
Lakini last year alikuja kupiga watu. Niliona akitandika watu hivi na viboko hapa akiwatoa. Akakuja jana kujaribu. Akakuta hapa hii kanisa iko na baba usawa kwa hapa mwezi waona.
Amen.
Hiyo miti mnaona ni malaika wa Bwana wamesimama hapo. Hiyo miti mnaona ni malaika. And everybody is coming here. We must surrender Jesus name. Yule anatukujia kabla atufikie kwanza afesi hao malaika kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema viumbe vyote vinakutukuza.
Ni wewe Mesia, viumbe vyote vinakutukuza.
Ni wewe.
Ni wewe Mesia.
Viumbe vyote vinakuabudu.
Ni wewe Mesia, viumbe
Mesia, vyote vinakutukuza.
ni wewe Mesia.
Viumbe vyote vinakutukuza.
Ni wewe
Mesia, viumbe vyote
ni wewe Mesia.
Wachawi wote wananyenyekea.
Ni wewe Mesia, viumbe vyote
Gusa
ni wewe Mesia.
Viumbe vyote vinakuabudu Yesu wangu.
Ni wewe Mesia, viumbe vyote
Gusa. Naenda raundi 2. Viumbe vyote vinakuabudu Yesu wangu. Mesia wangu. Wote. Viumbe vyote vinakuabudu Yesu wangu. Mesia wangu. Watanyenyekea, watanyenyekea, wataogopa. Viumbe vyote na kuogopa Yesu wangu. Ile sura ya wanyama ndio hiyo, ile sura ya ng'ombe na mbuzi. Oh, yeah. Viumbe vyote vitakuogopa Yesu wangu. Mesia wangu.
Rakatatu, taladadu. Maisha yangu inakuogopa sana Yesu wangu. Mesia wangu wote ninaku. I am going to make them fear, fear. Viumbe vyote vinakuogopa Yesu wangu. Wakitokea kama nyoka tunapiga, wakitokea kama ng'ombe tunapiga. Viumbe vyote vinakutafuta Bwana. Hata leo wanakuogopa. Soprano yenu huwa mingi sana ya kutukuza. Hata leo waliniogopa sana, wanatishwa. Tukiondoka na moto, tunaondoka na wao, tunaondoka na wao. I know what is going to happen. Mimi najua kile kitatendeka tukitoka hapa. Woga itaongezeka kwa enemies.
Yes.
That one I'm sure.
Amen.
Sababu tutapiga maanjali mbili tatu kwa hawa majamaa, story itatembea kila mahali.
Yes. Amen.
Watu wataogopa kwa jina la Yesu.
Amen.
Patia Yesu makao mazuri tafadhali. Tuko level ya kumaliza sasa. I'm speaking like a man of God.
Yes.
Mimi najua kila kitahappen ni Kenya.
Amen.
Watu waliokoka watapata na wataanza kuwa fearful, wata frightened.
Yes.
You are going to make your enemy fear you.
Yes.
Hii mambo ya kukujiwa ati mtu mtoto wa mtu amekufa, hiyo kisirani utaona mahali nitaiweka tukianza hii kitu.
Yes. Amen.
Na mimi nakwambia utanipuuza kwa sababu niko mdogo, lakini let me tell you, I'm speaking like a man of God. I'm speaking as in Embakasi, Nairobi, in Eastern, in Ukambani, Western. I repeat once again, I am sure your enemy will fear us in Jesus' name. Nitafunga kampuni mahali wachawi wanafanya kazi, hiyo kazi itaisha.
Amen.
Uniambie pesa ya kwenda kwa mganga itatoka wapi? Okay, uniambie pesa itatoka wapi?
Yes.
Ikiwa kampuni yao itafungwa, mtu atatoaje 10,000 ya kuroge?
Yes. Yes.
Nina close those doors in Jesus name. I close those doors in Jesus name. Mimi ni namba moja kwa kufunga maisha ya watu.
Amen.
Vile unaona nafungua, pia huwa naweza funga.
Amen.
Mathayo inasema mtakachofunga hapa duniani mbinguni kitakuwa kimefungwa, na kile pia mtafungua hapa
Yes.
hapa.
Amen.
Nimefunga wachawi wako mbinguni na nimewafunga hapa duniani. Nimefunga ango yako mbinguni na nimefunga hapa duniani. Namtia minyororo huko, namtia minyororo hapa chini. Atahangaika mbinguni tukienda, na hata hapa atahangaika. Tukiwa mbinguni ateseke, na tukiwa duniani ateseke. Sio mambo ya kusema nimekuachia Mungu. Unamwachia Mungu wapi? Tunamtesa hapa na tukimpeleka huko tumtese pia kwa jina la Yesu. There is no peace for the wicked in Jesus name.
Amen.
Makao mazuri kwa Bwana Yesu.
Hallelujah.
Mtakachofunga hapa duniani mbingu imefunga.
Yes. Amen.
Mtakachofungua hapa mbingu imefungua.
Amen.
Unaambia mchawi atapitia hapo kwa hiyo area.
Yes.
Haki tawala, Bwana Yesu tawala. Mbinguni tawala, duniani tawala Mungu tawala, tawala Mungu tawala, tawala Bwana Yesu mbinguni duniani tawala, mbinguni duniani tawala, Yesu wangu tawala, Bwana Yesu tawala Mungu tawala, tawala Mungu tawala, Name. Tumebadilisha mambo kwa jina la Yesu, tumewafanyia ibada kwa jina la Yesu, kutarudi kuwa sawa sawa tena kwa jina la Yesu. Matokeo ya mtihani itakuwa mzuri kwa jina la Yesu. Matokeo ya biashara itakuwa mzuri kwa jina la Yesu. Now I am prophesying to God. Everybody, you are ready now. I start to prophesy Jesus name. Matokeo ya kujenga manyumba iko sawa. I prophesy once again. Matokeo ya biashara iwe salama, matokeo ya ndoa iwe salama, na atakayepigana na wewe kuna heri hawezi akavuka. Ninachorea wao laini leo, ninachorea wao laini. Are you ready now? I prophesy to you, your life is coming to change in Jesus' name. I prophesy to you, you are conquer your enemy in Jesus' name. You are conquer your enemy in Jesus' name. Wauaji wa watoto, you are conquer your enemy in Jesus' name. Wauaji wa wazazi wetu, you are conquer in Jesus' name. Hata kama wako karibu na sisi na wanawinda watoto wetu, ninawaleta kwa ndoto, ninawaleta kwa ndoto. You conquer your enemy today. You conquer your enemy today. You pursue your enemy today. They thought they know. Walidhani wanajua. They thought they can break you. Walidhani watakuwa wanazikwa mara moja. Barabara zao ziwe telezi, barabara zao ziwe telezi, hawatakuona tena na watoboa macho yao. That is a prophecy to come. Macho waliotumia kushika watoto wako, macho waliotumia kuroga biashara yako, pa, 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 pa. Kisu inatolewa, hiyo macho itoboke leo. Prophecy inaachiliwa. Manabii wa Eliya, manabii wa Joshua wanasema macho itoboke, wanasema kichwa ipasuke, wanasema Nairobi kumewaka, nyumbani hakutakalika, nyumbani hakutakalika. Wale mnatoka sai, kuna simu inapigwa kutoka nyumbani, jirani yako amejinyonga, jirani yako amejinyonga. I prophesy to you, kuna simu inapigwa, mambo yako amekunywa sumu. Nakwambia kama nabii itatendeka. It's going to happen now. It's coming to happen now. Hata sisi tunajua hiyo kuchukua kamba, tunajua tunawachukulia kamba za kiroho, ninawaanika hapo juu, wote ninanyonga leo, wote ninanyonga. Mijengo imesimama, maploti naona yamesimama, na magari inasukumwa inaenda.
Yes. Amen.
Yaani ninaona tunasukuma magari inaenda.
Amen.
Yaani naona mashamba tukipata, watu wataitwa wagawiwe.
Amen. Amen.
Yes, watu wataitwa wagawiwe.
Amen.
I take it in Jesus' name.
Amen.
Take it in Jesus' name.
I receive it.
Take it in Jesus' name.
I receive it.
Hii Nairobi itanyamaza ikuangalie ukiwa umebarikiwa